Simba anaondoka na ushindi wa goli 1-0 kutoka pale Misri dhidi ya Al Zulfi. Tuko na Mwamba GB 64 hapa. Kwema ndugu yangu.
Bwana, kwema kabisa.
Ongeleni kwanza.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah. Yeah.
Walisema sana mmefungwa mechi iliyopita, leo mmeibuka na ushindi.
Unajua jamaa sasa hivi hawana pa kushika kwa sababu wao mpaka sasa hivi wamecheza mechi hii. Mechi zingine wanacheza mechi za Ndondo Cup, KMC mara si wapi, mara si Kinesi si wapi. Si tuko zetu tunacheza na watu wanaojua mpira. Al Zulfi unajua anatoka ligi gani? Saudia. Umeelewa? Wanatoka ligi ya Saudia, ligi daraja ya kwanza Saudia. Ni timu ambayo kubwa, ina wachezaji wengi ambao wenye uzoefu mkubwa, wenye experience kubwa. Kwa hiyo sisi tunacheza na timu zenye viwango, tunajiandaa na klabu bingwa. Umeelewa bwana? Uwezi ukaenda unipeleke aso ligi kuu, sisi tunajiandaa na klabu bingwa. Kwa sababu klabu bingwa inaanza kesho kutwa mwezi wa 9 tarehe 19 tayari. Klabu bingwa anafanya nini? Inaanza. Kwa hiyo lazima ucheze mechi ambazo zitakupa kipimo. Lakini unapoenda kucheza na vitimu vidogo vidogo hivi, utakuwa unashinda, utajiona mwenyewe uko vizuri, alafu mwisho wa siku unakuja kudondokea nini? Kudondokea poa. Sasa Simba sisi hatuko huko. Simba sisi tunaandaa timu yani kulingana na aina ya mashindano tunakwenda kucheza. Na ndio maana tumeenda kucheza na Al Zulfi ambayo ni timu inayotoka katika ligi ya nini ya Saudi Arabia. Na ligi ya Saudi Arabia kila mtu anaifahamu sasa hivi ina ukubwa gani na ina ubora gani sasa hivi katika mpira wa dunia sasa hivi.
GB 64, ushindi huu tunaweza tukasema ni alert kwa michezo inayofuata kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Michezo inayofuata wajiandae, yani wajiandae, Gaborone wajiandae, hao Yanga kwenye ngao ya hisani wajiandae kwa sababu tayari washaanza kuingiwa na uoga, wanataka kuanza kumkataa Soa, wanakuambia oh, ana kadi ya nini? Ya njano, ana kadi nyekundu kwenye ile fainali. Umeelewa bwana? Lakini sisi tunavyofahamu fainali sawa bwana, mechi ya mwisho, mashindano ameshafanya nini? Ameshaisha. Alafu ngao ya hisani ni kama mechi ya kirafiki tu. Ile ni mechi ya ngao ya jamii. Si umeelewa? Mimi ninachofahamu effect inatokea kwenye FA, italeta effect kwenye ligi. Yule atakosa mechi ya ligi. Lakini sio mechi ya ngao ya hisani. Mechi ya ngao ya hisani ni mechi ya kirafiki. Waache uoga. Washaanza tetesi tetesi zao, lakini sisi tunafahamu kanuni za TFF zinasemaje. Mimi sijawahi kuona hichi kitu. Kuna wachezaji kibao walikuwa wanapata kadi nyekundu kwenye ligi, umeelewa, au wana kadi tatu za njano kwenye ligi, lakini ngao ya hisani wanacheza kama kawaida. Agrey Morris alishapata mechi na Azam. Umeelewa bwana? Azam na ilikuwa Azam na Namungo. Umeelewa? Alishawahi kupata kadi. Umeelewa bwana? Lakini akaja ngao ya hisani akacheza na Simba. Kwa hiyo wasituletee propaganda za ajabu ajabu. Sasa hivi hatuhitaji watafuta sababu za kugomea mechi. Umeelewa bwana? Lakini mechi sisi tunavyofahamu ilabi haina kipengele. Hakuna kumwogopa mtu. Wao walete timu yao walioisajili na sisi tulete timu yetu tulioisajili. Alafu tukutane mwambani, lakini wasionzolomoke wakaanza kuongea ongea vitu visivyoeleweka.
Wasifanyaje?
Wasionzolomoke.
Oh, solo, oh?
Mtu anayeonzolomoka ni yule mtu ambaye amekamatwa na kitu. Umeelewa bwana, kimemfika hapa. Sasa anaonzolomoka, yani anaongea vitu ambavyo yani havina mashiko. Ndio sawa sawa na watu wa Yanga. Kwa hiyo washaanza propaganda zao, wanataka kumkimbia Soa. Umeelewa bwana? Lakini Soa yupo, watakutana naye tu. Na kama wakimkimbia Soa basi Mukwala yupo. Kuna kina Neo Maema wapo. Bado shughuli iko pale pale. Wakimbii mwaka huu.
Bado wako pale pale.
Bado shughuli iko pale pale. Kuna mwalimu. Umeelewa?
Mwalimu.
Kuna mwalimu. Umeelewa bwana? Yupo naye vile vile. Kwa hiyo wala wasitapetape. Simba tutegemee mchezaji mmoja, lakini tunachotaka kanuni na sheria zifanye kazi. TFF wasianze kuivuruga ligi mapema. Sisi tunachofahamu ngao ya hisani ni sawasawa na mechi ya kirafiki kwa ajili ya kukusanya kilichokuwepo kurudisha katika jamii. Kwa hiyo ile mechi ni ngao, ndio maana ikaitwa hisani. Sasa kitu cha hisani akinaga kanuni hizo wanazozitaka wao. Yule atakosa mechi ya ligi, lakini sio hii.
Hizi taarifa zinaweza zikawa njema kwa upande wao. Hizi taarifa za kukosekana Jonathan Sowah zinaweza zikawa njema kwa upande wao.
Ndio anavyotaka. Kwa nini unafikiri wanaanzisha nani hapa? Wao ndo wanaanzisha, wanamuogopa yule jamaa, na kwa sababu washamtukana sana, anataka kuwapa fundisho. Kwa hiyo ndio maana wanafanya nini? Wanamuogopa, ndio maana washaanza mapema sasa hivi.
Unadhani nani anamuogopa mwenzie? Simba wanamuamini Jonathan Sowah anaogopa Young Africans au Young Africans wanamuogopa Jonathan?
Yanga ndio wanamuogopa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah hawezi kuogopa Yanga. Kashawafunga. Umeelewa bwana? Akawafunga akiwa na Medeama, akawafunga akiwa na Singida. Jonathan Sowah hawezi kuogopa vibeki vidogo vidogo hivi. Si umemsikia alishakwambia hapa vibeki vya Tanzania ni vibeki ambavyo havina nyama, havina nguvu. Umeelewa? Alizungumza yule mwamba anajiamini kile chuma, yule ni Black Lion.
Black Lion. Mechi tumemshuhudia kwenye mechi mbili kaweka chuma, mechi zote mbili kaweka.
Yeah. Yaani Jonathan Sowah tangu mimi nianze kumfahamu kila mechi lazima afunge. Tangu aje Tanzania hapa nusu msimu. Mechi 13 kacheza kati ya goli 13 na Simba kacheza mechi Mbili kashatia chuma ngapi? Chuma mbili. Kwa hiyo yule yani mimi sina shaka analijua goli.
Mnamlindaje GB 64?
Kumlinda lazima tumlinde, na hii viongozi wetu tunawaambia kabisa wanatakiwa wawe makini sana na hawa wamba. Umeelewa bwana? Lazima Jonathan alindwe. Na hata hivyo watu wa Ghana huwa mara nyingi kuchezewa ni ngumu. Si unakumbuka Bernard Morrison walimgusagusa hapa akaenda tukamruhusu akaenda kwa Ghana, alivyorudi hapa yuko vizuri. Uwezo ukamchezea mtu wa West Africa, kule uchawi ndio ulikozaliwa.
Kwa hiyo yuko fiti kabisa.
Yuko vizuri, hana shida, hana shaka.
GB 64, nataka tulizungumzie goli la Jean Charles Ahoua. Mwamba kweli kweli amerejea. Yeye kufunga kwake ni kawaida wanasema. Unamzungumzia Jonathan Sowah kwa ufupi?
Unajua unapokuwa na mchezaji ambao unapopata faulo nje ya 18 tayari una uhakika ni goli. Inatia faraja. Umeelewa eh? Kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao sisi wanaweza sana kutengeneza faulo, kutengeneza penalty. Mimi nadhani Jean Charles Ahoua mwakani anaweza akawa tena kama sio top scorer basi anaweza akawa second top scorer, kwa sababu top scorer anaweza akawa Jonathan Sowah. Jonathan Didier Drogba Sowah ndo anaweza akawa top scorer. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana kwa msimu unaofuata kwa Jean Charles Ahoua tena.
Nikikuangalia GB 64 ni kama una imani kubwa sana na mwamba Simba mweusi.
Simba Mosi bin sasa wewe unajua mchezaji anabebwa na namba.
Yaani
Umeelewa? Yule jamaa anabebwa na namba misimu mitatu mfululizo. Kuanzia yuko Ghana ashuki chini ya goli 15. Kaja Tanzania hapa mechi 13 goli 13. Sasa wewe unafikiri mchezaji usiwe na imani naye vipi? Ina maana analijua goli. Si umeelewa eh? Analijua goli na ndio maana hata jamaa umeona washaanza propaganda zao ili huyu asifanye nini? Asicheze.
bwana, na ngao ya jamii imekwisha kutangazwa tarehe 16 mwezi unaofuata, mwezi wa 9, mnakutana na Young Africans. Uteja safari hii mwisho?
Uteja safari mwisho, aina ya timu tuliosajili. Uteja sasa hivi mwisho.
Maneno wanasema mnazungumza sana ni.
Nakwambia uteja sasa hivi mwisho. Hata wakaloge wapi, hata wakaloge chini ya bahari. Kwa aina ya timu tuliokuwa nao watajisumbua tu. Yaani mwaka huu ni wetu.
Wana striker la boli Andy Boyle.
Hamna kitu mna mweupe.
GB 64.
Nakwambia hamna kitu. Leo kuna mwanayanga mmoja ananiambia la tunafanya mpango. Nani Khalid Aucho arudi. Umeelewa? Lakini imeshindikana kwa sababu tayari Khalid Aucho kashaingia mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo anafanya mpango sasa hivi Singida wape kwa mkopo. Sasa Singida anakopaje kwa mkopo na kati jina ameshalituma kafu na tayari wao wenyewe wamemsajili kwa ajili ya mashindano ya nini? Kimataifa. Afu wamempa miaka hiyo 3. Wao kutoa miwili waligoma. Sasa Singida wametoa miaka mingapi? Miaka 3. Singida sasa hivi yuko vizuri, anaandaa timu kwa ajili ya kimataifa. Na mimi ninawaambia wasije wakakubali kumtoa kwa mkopo. Yanga wanahangaika. Yule Balakonte hamna kitu. Mimi niliwaambia, msikilizeni Jibia anaongea nini? Neno Balakonte, Conte, yani ni kitu ambacho ni dhaifu kwa lugha ya West Africa kule. Ni kitu dhaifu. Kante ni kitu kiko hai, yani kiko active at all the time. Umeelewa? Hakunielewa? Na niliwaambia tumwatia Chaka, sio kama tulimtaka, sisi tulimtaka Kante. Ili kuwapoteza nyinyi msije mkajua kwamba tunamhitaji mchezaji wa aina gani, ndio tukawaambia na Conte tunafanya nini? Tunamtaka ili tuwatie Chaka mpoteze hela, msije mkafanya usajili zingine zilizokuwa bora. Ndio maana sasa hivi wanakopa tena wachezaji Singida. Wameenda kukopa fullback, hawana hela. Umeelewa? Na ndio maana usajili wao hata milioni 600 haufiki. Si umeelewa? Hata milioni 600 ufanye nini haufiki. Kwa sababu sajili zao zote ni milioni 100, milioni 150, wengine kwa mkopo. Huyu Andrew Boyle wamepewa kwa mkopo kule. Kama wakilizika naye ndo watamsajili usiku kwa muda wa mwaka mmoja si miwili. Lakini wachezaji wao wote kwa mkopo, hamna mchezaji walomsajili kwa hela saa zaidi ya Conte. Kwa hiyo hela yote imeisha, hela ya matofali imeisha kwa Conte.
Hela
Ya tofali imeisha kwa Conte. So alikuwa anachangishana hela za usajili, zimeisha kwa mchezaji mmoja baada ya Simba kuonyesha ana uhitaji wa yule mchezaji, wakajua kweli, wakajua da, unajua kufanya scout hawawezi. Scout hao wanategemea Simba. Kwa hiyo kitu kikihitajika na Simba wanajua hichi bora. Kwa hiyo sisi tumwatia Chaka, wameingia Chaka, Ahmed Ally muuni sana. Kawatia Chaka jamaa.
Mtakutana na wapinzani wenu, lakini pia yuko aliyekuwa mchezaji wenu Shabalala. Wanamwambia nini?
Shabalala ajipange. Shabalala ajipange kwa Mpanzu, kwa Kibu Denis, umeelewa bwana, kwa Neo Maema.
Itakuwa faida pia, lakini
Nakwambiaje Shabalala hiyo mechi tena aombe asicheze.
wanasema kwamba
Nakwambia hiyo mechi hiyo aombe asicheze. Otherwise msimu mzima inawezekana jina lake likawa linaishia kwenye mechi hiyo hiyo moja. Kwa sababu dabi ni constructive, dabi ni destructive. Shabalala hii dabi inaweza kamweka katika destructive margin. Lazima watasema wewe bwana Simba umetumwa wewe. Wewe kirusi, lazima watamwambia hivyo asicheze hiyo mechi. Mimi namshauri kabisa kama ananisikia asije akakubali kucheza hiyo mechi. Ajivunje. Simba tuna jambo letu, hiyo mechi ajivunje.
Nakwambia hiyo mechi lawama zitakuwa nyingi kwake, ajivunje, amwache Shadrack Boka tumalizane naye.
Maana kwamba lawama zitakuwa
Lakini akikubali kucheza mechi ya dabi, Shabalala inawezekana kwa msimu mzima akauona mchungu. Mimi watu wa Yanga nawafahamu. Dabi ni destructive, itamweka katika destructive margin.
wana msimamo sana eh?
Wana msimamo mkali sana. Lazima atamweka kwenye destructive margin, watamwambia kwamba wewe umetumwa. Umeelewa? Kwa sababu kitakachoenda kufanyika mimi ninakifahamu. Hali itakuwa mbaya sana kwao.
Sawa sawa. Bwana JBC, tuhamie upande wa pili. Tumeona uzinduzi wa jezi tarehe 27 mwezi wa 9. Jayrutty anazindua jezi Superdome Masaki.
Unajua sisi kila mwaka tunaenda kitofauti tofauti. Tulianza tumepeleka Mlimani jezi. Tukatoka tukaenda wapi?
Ikaenda sehemu gani pale? Kwa Mikumi.
Mikumi. Waige, sawa? Maana wanapenda sana kuigaiga hawa. Sasa hivi sasa tumebadilika kivingine. Yaani kutokana na aina ya jezi zetu na ubora wake. Umeelewa? Sasa hivi watu wamehamia Superdome Masaki. Alafu kiingilio unajua shilingi ngapi? Kiingilio $100. $100.
Dola 100 hapo.
Simba wanatisha bwana. $100. Kama una $100 usije ukasogea, tuachie si wenye hela.
Na wanasimba mko tayari kwa hilo?
Umeelewa? Tuko tayari. Umeelewa? Tuko tayari. Unajua Simba ni timu ya mabwanyenye tangu inaanzishwa. Since established. Simba ni timu ya mabwanyenye, ni timu ya watu wenye pesa. Na ndio maana hata sisi maskini tulivyojiunga na sisi tumechukua utajiri.
Yaani mmekuwa matajiri.
Sasa wewe hivi mimi nishindwe kutoa $100?
Kuna wengine hawakuelewa unaposema dola 100.
$100 ni 250,000.
Hiyo 250 unatoa.
Umeelewa? Sasa kwa mara ya kwanza wewe ushawahi kuona wapi wewe uzinduzi wa jezi tu, yani tunaenda kuzindua jezi, kiingilio $100. Wewe ushawahi kuona wapi?
Sijawahi. Naiona kwa siku.
Na ukiingia $100 hiyo ukilipa unapewa jezi hizo, jezi tatu. Kwa jezi tatu maana yake kwa 45,000 45 maana yake tayari usha 135,000 utakuwa tayari ushaiokoa. Umeelewa? Kwa ukichukua 250,000, ukitoa 135,000 unabakia na 100,000 na ngapi? Na 15. 115,000 kuna usafiri wa bure. Let's say labda 15,000 usafiri, inabakia laki. Laki kuna buffet. Si umeelewa? Kuna nini? Kuna buffet.
Kula sana hiyo.
Yaani unakula chakula unachokitaka wewe. Utakunywa kinywaji unachokitaka wewe kunywa. Kama ni pombe, kama ni mawiski hatari, mapombe makali, majuisi ya hatari. Kuna juisi zitakuwepo siku zinauzwa 15,000. Kuna pombe zinaitwa drought zitakuwepo pale inauzwa chupa moja 65,000. Wewe ukitaka unakunywa tu. Sasa hiyo 250,000 hela.
Wanasimba hamjali gharama.
Hatujali gharama, tunachoangalia ubora wa kitu. Umeelewa? Huyu mwamba Jayrutty kaja kivingine sana na Simba yake. Umeelewa? Yaani anaitaka Simba iwe, yani iwe ni dude fulani kubwa, iwe yani iendane na hadhi. Sio timu namba 5 alafu mambo yako yanakuwa kama timu namba 20. Si umeelewa? Si umeelewa? Timu namba 5 barani Afrika inatakiwa mambo yake yawe ya kiukubwa kama ilivyo. Kwa ndio maana unaona mambo yetu. Hii kama wewe haupo kwenye kumi bora ya CAF, huwezi ukaweka $100 kiingilio katika kuzindua jezi hapo watu wakaja. Wanakuja marais wa aina mbalimbali. Alafu unajua mgeni rasmi ni nani? Mgeni rasmi ni mchezaji ambaye ameyafanya makubwa katika mpira wa Afrika. Ni mchezaji mkubwa amefanya makubwa kwenye mpira wa Afrika. Sasa wewe jiulize, nani aliyofanya makubwa kwenye mpira wa Afrika? Ndo anakuja siku ya uzinduzi wa jezi, ndo atakuwa mgeni rasmi. Sasa kumuona tu ule mchezaji aweke $30. Yaani kumuona upige naye picha ufanye nini? Si umeelewa? Kwa hiyo 200,000, yani $100 ni hela ndogo sana. Kwa vitu vyote utakavyoenda kuvikuta. Kwanza utapata jezi tatu. Utakuja kupiga picha na kuonana na mchezaji aliyofanya mambo makubwa katika mpira wa Afrika. Ndio mgeni rasmi, utapiga naye picha. Utakuja utapewa jezi ngapi? Tatu. Utakuja utakula chakula ambacho hujawahi kula. Chakula unachokitaka. Utakuja utakunywa vinywaji ambavyo unavyovihitaji. Hata ukitaka kubeba beba.
Na enjoy tu wanasimba.
Umeeleweka eh? Alafu utakuja vile utaonana na rais wa heshima na utaonana na boss Jayrutty na utaonana na boss wa Diadora, atakuwepo siku hiyo. Boss wa Diadora, yani mwenyewe Diadora yake Muitaliano. Naye ndani ya nyumba utapiga naye picha. Sasa hiyo hela kweli?
Nimemsikia Ahmed Ally anazungumza na kusema kwamba ile jezi ukiiona kwa uzuri wake kuna watu watazimia.
Ile jezi ni hatari. Sasa kama zile za kufanyia mazoezi za pre-season.
Bwana watu
Mijitu ya Yanga inakwambia Simba mwaka huu wanafanya kusifia Simba mwaka huu kweli wametengeneza jezi, wameamua. Zile jezi yani zile pre-season zimemkimbiza Sheria Ngoi.
Young Africans wamesikia zile jezi
Wamezisifia na nao shahidi wamezisifia zile jezi.
kwenye vipaza vya sauti kabisa.
Nakwambia wamezisifia na klipu zipo. Si umeelewa? Jezi bora. Sasa wao unakataa kusifia jezi, kuna mtu kamsifia Kagoma. Na jezi yake kaandika Kagoma.
Uzalendo.
Yaani unajua Simba ilivyo ni sawa sawa na Uislamu. Uislamu itafikia mahala au Ukristo itafikia mahala wenyewe waliodhalimu wasiozitaka hizi dini watakuwa wenyewe watazihitaji. Ndio sawa sawa na Simba. Yaani Simba utaiongelea mabaya, itafikia kipindi wewe mwenyewe utasema Simba bora, jezi ya Simba bora, mikataba ya Simba bora. Tayari sasa hivi tulikuwa tunawaambia Kagoma sio mchezaji wa mchezo mchezo. Kuna mtu kaonyesha hisia zake, kaandika jezi ya Kagoma kavaa nyuma huko.
Hivi jibi, kuna watu kweli watazimia kwa jezi tu, kuiona jezi mtu atazimia.
Usizimie kwa nini? Wewe ile jezi sio ya mchezo, ile jezi itawasababisha watu msimu mzima. Mimi nakwambia hiyo kwenye ngao ya hisani, wachezaji wa Yanga watakuwa wanawashika wachezaji wa Simba wanachezea jezi namna hii.
Yaani kwenye ngao ya jamii,
Watakuwa wanachezea jezi za Simba.
yaani anakutana mchezaji ana
Nakwambia watakuwa wanakabana, anagusa jezi. Ile jezi sio ya mchezo, ni mafuta. Jezi ni mafuta. Sasa kama jezi ya pre-season ndio ile, yani pale tukimaliza pre-season zinakuwa pembeni. Alafu ndo zinakuja jezi zenyewe sasa. Sasa unafikiri jezi ikoje?
Ni hatari sana.
Eh?
Ni hatari sana.
Yaani sasa na mwali siku unaopeleka mahali hivi atakuwa uzuri wake na urembo aliowekwa utafanana na siku ya harusi. Sasa kama mwali siku ya harusi ndio ile, yani jezi zile ni sawa sawa na siku ya mwali unaopeleka mahali. Sasa siku ya harusi ndio uzinduzi wenyewe wa jezi. Hivi inakuwa hiyo jezi ipoje?
Watu wana
Unamkuta watu wamemtia makeup nini, kope kawekwa hivi utafikiri gari ya kubinua, mtoto kachononoka. Wewe bwana hatari, hiyo jezi ni hatari. Mimi nimeiona. Jezi ni hatari mno.
Je, tena balaa.
Nakwambia zile jezi mimi nikishazinunua tu, nishaandaa hela yangu. Nikishazinunua tu. Basi mwaka mzima sivai nguo nyingine yoyote. Yaani nakuwa nazo mbili mbili, nikitoa hii na hii, nikitoa hii na hii. Tafuta jinzi zangu nyeusi moja, blue moja, nyingine. Yaani msimu mzima, yani uivui. Hapo ikifuliwa sasa. Yaani mke wangu nitakuwa nampa masharti ya kufua ile jezi, akiichuna akili hata yaani naweza akamtia hata vibao siku hiyo.
Anakusikia bwana, anakusikia.
Lazima aifue kwa adabu.
Anakusikia yule pale.
Hey, dia dola sio mchezo.
Mama umesikia?
Umeelewa? Siku ukiichuna ile jezi akili itakukaa sawa. Uifue kwa adabu. Na ukifua sio kama ukifua afu ianike afu uondoke. Unaifua unaanika unakaa pale pale unailinda. Wataiba.
Wataiba.
Mijitu ya Yanga itakuwa inavizia jezi zetu ibe. Mimi nakwambia. Ala?
Kwa hiyo unaifua, unaanika, unailinda.
Nakwambia ile na aidha nianike ndani kama mke wangu yuko busy au kama yuko nyumbani, basi akae pale aweke kigoda chake anaziangalia. Kwanza mimi sikai kwenye nyumba ambazo haina fence. Nyumba yangu naokaa mimi ina fence, kwa hiyo jezi zinakuwa kwenye usalama zaidi. Lakini mimi ninawashauri watu wa Simba wasije wakakubali kufua ile jezi alafu ukaiacha eti huwa watu wanapita. Watu wa Yanga na wajua watakuwa wanaziiba zile jezi.
Kwa ubora wake.
Ubora wa jezi. Jeruti msimu huu katuheshimisha. Lazima na sisi tumuheshimishe. Tukanunue jezi. Umeelewa bwana? Simba Day hakuna mtu kuvaa jezi ya ajabu ajabu, kopa, iba, nyang'anya. Vunja kibubu, nenda kanunue jezi. Siku ya Simba za nini? Za dia dola. Umeelewa bwana? Kwanza utakuwa umeweka historia. Unajua, kwanza utakuwa umeweka historia kubwa. Yaani umevaa kitu ambacho, umeelewa bwana? Kwa mara ya kwanza Tanzania ndo kinakuja kuvaliwa. Timu gani ishawahi kuvaa jezi katika hizi brand tano? Diadora, Nike, Puma, Adidas, Umbro. Nani? Ndio kwanza Simba. Alafu leo mwana Simba tukubali ukose hii jezi. Weka historia wewe.
Kwa hiyo Simba Day watu wapige uzi mpya.
Nakwambia Simba Day watu uzi mpya, hakuna kuvaa jezi ambazo zimepita na msimu eti misimu miwili nyuma au msimu la vaa jezi mpya, twende tukafanye nini? Tukaishangilie Simba yetu, twende kwenye sikukuu yetu.
Sawa sawa. Bana Jibisana, tumalize na hili hapa. Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea katika Simba Day, wale ambao wengine walikuwa wamekata tamaa kununua jezi, wengine wakasema hawaendi Simba Day. Zungumza nao JB.
Mashabiki wa Simba sasa hivi hali utulivu ipo, hali ya utulivu ipo. Kila mwana Simba sasa hivi andaa hela yako, subiria tarehe 27 jezi zitangazwe, nenda kwenye duka lolote, nenda kanunue jezi hata usiku. Hata tarehe 27 ikizinduliwa tu saa 1 usiku, tafuta duka lolote nenda kanunue, au tarehe 28 nenda kanunue jezi zako.
Na usipange foleni. Jezi ni nyingi, maduka ni mengi, zitauzwa kila kona. Kwa sababu tayari tutakuwa tumebakisha siku nyingi katika kuelekea kwenye Simba nini? Simba Day. Uzi uanze kutapakaa Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima. Zinafanya nini? Zinaonekana. Hizi kaniki lazima watazificha ndani. Yaani tukishazindua jezi zetu, kaniki zote zitafichwa ndani. Kaniki, vitenge vya wax vyote vitakuwa wapi? Vitakuwa ndani. Kwa hiyo watu wa Simba, alafu kingine tuwe walinzi. Yaani tuilinde brandi ya Jayrutty, tuilinde brandi ya Diadora. Usikubali kununua jezi fake. Wewe usiponunua ina maana hakuna mtu atakayeuza jezi fake. Kwa sababu mtu wa Yanga hawezi kununua jezi ya nini? Ya Simba. Mtu wa Azam hawezi kununua jezi ya Simba. Ina maana watu wa Simba ndio watanunua jezi ya Simba. Kwa hiyo wewe mwana Simba, kama una uchungu na brand yetu, umeelewa bwana, na logo yetu, na kuiheshimisha, kumheshimisha mdhamini wetu asipate hasara, atufanyie mambo makubwa aliyotuahidi, basi hakuna hata mtu kununua jezi fake. Wewe waache waziweke barabarani, tutawakamata vile vile. Hakuna mtu kununua jezi nini? Jezi fake.
Bana, tumalize na hili hapa. Watani zako wametangaza siku ya wananchi ni tarehe 12 GB 64. Wewe tarehe 10, wao tarehe 12. Neno moja kwao.
Yaani ndo kwa nini wasiweke tarehe 10 kwa tarehe 11? Wanajua hapa kuna vuguvugu lazima itafinywa ile. Umeelewa eh? Itafinywa. Huwa mara nyingi wanaanza wao, tunakuja sisi. Lakini sisi tunaenda kufunika bovu. Ndio maana nawaambia watu wa Simba tunatakiwa tuharibu kila kitu. Umeelewa? Sikukuu ni yaani unapoenda kwenye Idi, sikukuu ni moja ya kwanza, sikukuu ya kuchinja watu kwa ile sikukuu ya kwanza. Umeelewa? Hii nyingine hii, au Christmas. Hivyo sikukuu ya Christmas na Boxing Day ipi yenye nguvu? Sasa hawa sikukuu ya pili haina mpango tena, ishapita tena siku moja, watu tushachoka, tuko tunasokonywa sokonywa meno. Umeelewa bwana? Wao ndo tena wanaanza kupika pika mapilao yao mabovu. Wao wanywe supu tu, lakini kiuhalisia hawana uwezo wa kutuzi. Kwanza sikukuu yenyewe kwetu wameiga, so yao. Umeelewa? Wameiga Simba nini? Simba Day, si ndo waanzilishi. Kwa mwanzilishi siku zote kitu chake kinakuwa nini? Kinakuwa ni bora kuliko yule aliyokuja kufanya nini? Aliyokuja kuiga. Yaani wanataka waangalie tumefanyaje na wao waje wafanye nini? Wafanye. Umeelewa? Kama jezi za pre-season si wameiga? Washawahi kuvaa jezi za pre-season. Kwa mara ya kwanza Simba ndo wameanzisha, na wao wamechukua kaniki zao na vitenge vya wax wameshona, wamekuja tayari nao wamekwambia tuna jezi za nini? Za pre-season. Si umeelewa? Kwa hiyo na hii kwa sababu wameiga, basi cha kwetu kitakuwa bora kuliko nini? Cha kwao. Kikubwa wana Simba tu. Tununue jezi zetu, tuujaze uwanja, ikiwezekana Simba Day.